Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye semina mpya. Nina furaha sana kukukaribisha. Mimi naitwa Mwalimu Frank. Karibu sana kwenye hii semina mpya ambayo I believe inaenda kubadili namna ambavyo umekuwa unaishi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu utaenda kupata chakula kingine cha roho ambacho kitakuinua zaidi. Amen. Remember, kiwango cha kutembea na Mungu hutafsiriwa na kiwango cha maarifa ulionayo. Maana yake hii semina, moja ya kitu ambacho itafanya ni kukuweka karibu na Mungu, ni kukuinua kwenye viwango vya kiroho. Sema amina. Neno ambalo tunasimamia ni Mathayo 11:28 hadi 29, ambayo inasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Haleluya. So kabla hatujaingia ndani kwenye ile andiko, nataka nikwambie wazi kwamba kama ambavyo kuna maumivu ya nje, ndivyo ambavyo kuna maumivu ya ndani. Na semina yetu inaitwa uponyaji wa maumivu ya ndani. Sasa ukweli ni kwamba maumivu ya ndani yana madhara makubwa kuliko maumivu ya nje. Na ni kwa sababu ipi? Ni kwa sababu maumivu ya ndani hayawezi kutibiwa kwa njia za kibinadamu, kwa njia za nje. Okay? Kama ambavyo unaweza ukajikwaa chini, ukaanguka, ukasikia maumivu, yale ni maumivu ya nje kwenye mwili wako. Alafu kuna maumivu ya ndani. Haleluya. Haya ni mabaya zaidi ya yale maumivu ya nje. Umewahi kukuta mtu anakuambia moyo wangu unauma sana, sijui nifanye nini, anaenda kunywa pombe, anaanza mwingine ndo anaanza kuzini, anafanya kila aina ya uharibifu, lakini bado kile kitu kinamsumbua ndani. Kuna uchungu na kujaga huo, because sisi watumishi sometimes ukiwa unamwombea mtu unaweza ukaubeba ule uchungu wake. Kuna uchungu mtu anaweza akaubeba mpaka ukasema huyu mtu haya maumivu ya ndani kafanyiwa kitu gani? Yanatesa. That's why kuna mtu atakwambia hiki ninachopitia, yani bora hata wangenikata kisu kwenye mkono nikatoka damu kuliko maumivu haya. Huyu ameachwa. Sema haleluya, huyu ameachwa. Anachokipitia pale ni maumivu ya ndani. Na mimi nimekuja kufanya uponyaji wa maumivu ya ndani katika jina la Yesu. Amen. So hakikisha kwenye hii semina kuanzia mwanzo hadi mwisho kuna vitu ambavyo unaenda kujifunza. Maumivu ya ndani hayatibiwi kwa Panadol, sio pombe, sio kuzini, sio kupiga watu, sio kuamua liwalo na liwe, sio kujilipua, sio kuamua kuwa malaya sasa kuzunguka kila mahali. Why? Kwa sababu alikuacha. No, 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 no. Nimekuja na tiba katika jina la Yesu. Hakikisha unasikiliza hii semina hadi mwisho. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako. Ninaomba ukatuongoze wewe, na kila roho ya upinzani ninaifunga katika jina la Yesu. Amen. Sasa baada ya kuwa tumeomba, naomba tuanze ili tuelewane. Semina yetu ni sehemu ya kwanza, inaitwa uponyaji wa mtu wa ndani. Na mimi naitwa Mwalimu Frank. Ninakukaribisha tena. Kabla hatujaelewa maumivu ya ndani ni kitu gani, ili tuelewe sawasawa na vile ambavyo neno la Mungu linasema, lazima tujue kwamba mwanadamu yoyote yule amegawanyika sehemu tatu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 2:7 utaona Mungu alivyokuwa anamuumba mwanadamu. Kuna vitu vitatu alivitaja. Alianza na mavumbi ya ardhini ambayo ni mwili, ndio maana ukifa unarudishwa ardhini. Alafu akasema pumzi. Okay? Kigiriki ni roho. Kitu kama raucha, wanasema kitu kama hicho. Ni roho. Sehemu yoyote kwenye maandiko ukiona pumzi, ndio maana kuna mahali mfano kwenye kitabu cha Ayubu kuna mahali inasema pumzi ya Mungu, alafu inatumia neno roho, spirit. Okay? Kwa ile pumzi ya Mungu ilikuwa roho, alafu yule mtu Biblia inasema akawa nafsi hai. Maana yake mwanadamu yoyote yule, the way alivyoumbwa na Mungu, Aliumbwa na mwili, kapewa roho na nafsi. Mwili ulikuwa umelala tu pale, ulikuwa hufanyi chochote. Na hata roho ilivyoingia bado. Ila baada ya kupewa nafsi tunaona huyu akawa mtu sasa. Umenielewa eh? Sasa ukisoma pia maandiko kwenye Wathesalonike wa kwanza 5:23, nikusomee tu mtoto wa Mungu. Inasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu. So unaona kuna vitu vitatu vimetajwa. Okay? So kuna mwili, kuna nafsi na kuna roho. Okay? Kwenye uumbaji ulianza mwili, ikaja roho, ikaja nafsi. Haleluya. Lazima ujue hicho. Kwa hiyo Paulo alivyokuwa anafunuliwa, alifunuliwa kutoka kwenye uumbaji kabisa, kwenye Mwanzo 2:7. Sasa haya mambo matatu ndio huwa yanakuja kufanya kuwe na mtu wa ndani na mtu wa nje. Mtu wa nje anayeonekana kama wewe hivyo unavyoonekana, alafu na mtu wa ndani asiyeonekana. Mungu akitaka kusema na mwanadamu anasema na mtu wa ndani. Na huyu mtu wa ndani ndiye ambaye hukaa katika ulimwengu wa roho. Mwanadamu na mwanadamu wakitaka kuongea, wanaongea kwa mtu wa nje. Unamwangalia kwa macho yako ya nje huku, unaongea naye kwa mdomo wako huu. Roho huwa ikisema haitumii mdomo wako huo. Watu ambao wamewahi kukutana na malaika kwa mfano, malaika akiwa anaongea usifikiri atakuwa na yeye anachama chama mdomo tu kama sio lazima. Anaweza ukawa unamsikia anaongea na wala usione mdomo ukiongea, ila mnajibizana. Maana yake muda huo sasa mtu wako wa ndani anaongea na roho, yani roho yako inaongea na roho, kwa sababu malaika ni roho. Roho husema na roho, mwili husema na mwili. Umenielewa mtoto wa Mungu? So ukishaelewa hapa utakuwa umegundua kitu kimoja, kwamba tunaposema mtu wa ndani tunazungumzia roho na nafsi, tunaziunganisha. Mtu wa nje tunaongelea mwili huo ulionao. Umenielewa eh? Remember, mwili ni mtu wa nje, roho na nafsi ni mtu wa wapi? Wa ndani. Sasa lazima ujue kitu kimoja. Roho imeumbwa na makao yake ni kwenye ulimwengu wa roho wa nuru, na roho imeumbwa katika sifa za Mungu. Yaani roho inafurahia utakatifu, alafu mwili unafurahia dhambi. Umenielewa? Furaha ya mwili ni dhambi, sumu ya roho ni dhambi. Maanake mtu wa ndani mpaka anaathirika, kuna sumu imeingia kwenye roho, yaani imeingia kwenye nafsi. Umenielewa? Kumbuka roho shetani hawezi kuifanya chochote. Sawa eh? Yes. Lazima uelewe hicho kitu. Na hata pepo likitaka kuingia linaingia kwenye nafsi ya mtu. Ndio hapo unaanza kuwaza kushindwa, unawaza kufeli, unawaza huzuni muda wote, huna raha, kukata tamaa. Maana yake mtu wako wa ndani ameharibiwa. Na ni wapi? Ni kwenye nafsi, kwenye hisia. Sasa kinachotokeaga ni hivi, nafsi kishapigwa, ukaanza kuwaza vitu vya ajabu ajabu, maana yake mwili unakuwa na nguvu sasa. Na mwili ili uweze kuwa na nguvu, kuna vitu ukivifanya automatic ni chakula cha mwili. Kwa hiyo ili mtu wako wa ndani asiwe kwenye maumivu na kwenye majeraha, lazima roho yako uilishe iwe na nguvu ili ishinde nini? Mwili. Kama utaulisha mwili wako kuliko roho yako, mwisho wa siku swala la maumivu ya ndani kwako litakuwa jambo la kawaida. Mtu ambaye yuko rohoni, mtu ambaye anasoma neno, ni mtu wa maombi, akitukanwa matusi 200 anaweza yote akaya withstand na akamwangalia. Lakini mtu ambaye anakula Januari to December, mwili umeshiba, huyu anaweza akatukana matusi mawili, huyo mtu akambeba wiki nzima, miezi.
Ngoja nikwambie, alama ya kwamba una maumivu ya ndani ni hisia zako kuwa corrupted. Maanake nafsi yako ina shida. Kwa sababu tunaposema uponyaji wa maumivu ya ndani tunazungumzia nafsi kwenye upande wa hisia. Okay? Lazima ujue hilo jambo. Sawa eh? Lazima ujue hilo jambo. Ukiona ni mrahisi kukasirika, umenielewa? Maana yake kuna shida kwenye nafsi yako upande wa hisia. Na hiyo inatafsiri kuwa mwili wako una nguvu kuliko roho yako. Na ni rahisi sana kujua mwili wako una nguvu. Utapenda mambo ya duniani. Sawa eh? Lakini roho itapenda mambo ya wapi? Ya mbinguni. Ndio maana Biblia inasema sisi ni wenyeji wa wapi? Wa mbinguni. Why? Because sisi ni roho zenye nafsi zilizofunikwa kwenye mwili. Ukiona unapenda sana kasino, bongo flava, yani mambo ya Mungu kwako yani hayaitiki, ni tafsiri ya kwamba unatawaliwa na mwili, na wewe ni mtu rahisi sana mtu wako wa ndani kujeruhiwa kwa sababu hana ulinzi wa Mungu. Why? Because hakuna mahusiano kati ya roho yako na Mungu. Why? Because imezuiliwa na mwili, kwa sababu huwa zinashindana. Roho na mwili lazima zishindane, mmoja ashinde. Mmoja akishinda mwingine anakuwa down. Amen. Sasa watu wengi wametumia muda mwingi kulisha miili yao. Unakula Januari to December. Roho hauipi chakula. Chakula cha roho ni nini? Chakula cha roho ni neno la Mungu, ni maombi, sadaka, ni ushirika na Roho Mtakatifu. Kama hautafanya hivyo vitu, hawa jamaa wakianza kupigana, roho itapigwa. Na roho ikipigwa, hapo ndo huwezi kumsikia Mungu, kwa sababu akitaka kusema atasema kupitia roho, na roho tayari ishapigwa, iko chali. Hapo ndipo kitukanwa maumivu. Ukiachwa ndo usiseme kabisa. Maana yake ni hivi, moja ya sababu ya watu wengi kuishi kwenye maumivu ya ndani ni kwa sababu ya mahusiano duni na Mungu. Yaani miili yao ilishaipiga roho. Umenielewa? Kwa hiyo hisia zao zikawa zinatawaliwa na mwili. Na matendo ya mwili ni nini? Acha nikusomee. Basi matendo ya mwili, Wagalatia 5:19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Okay? You see? So ukitaka kujipima wewe jiangalie tu. Ukiwa unaishi kwenye haya mambo ni tafsiri ya kwamba mwili wako una nguvu kuliko roho yako. Na kwa sababu mwili umeipiga roho ikaenda chali, Mungu atasema na wewe kwa njia gani? Hapa ndo watu hawamsikiagi Mungu, kwa sababu roho zao zimekufa japokuwa wanaishi. Umenielewa? Roho yako masikio ilishazibwa, macho huwezi kusikia Mungu anasema nini. Watu wengi wanafikiriaga Mungu akisema eti anasema kwa masikio ya nje. Hapana, ni masikio ya ndani. Ukiota kwenye ndoto unakimbizwa. Unajua tukisema mtu wa ndani usikiri ni utani. Ukiota kwenye ndoto unakimbizwa, lazima ujue ni kweli unakimbizwa. Ni mtu wako wa ndani anakimbizwa. Mtu wako wa ndani anakimbizwa. Ukiota umefungwa kwenye shimo, ni mtu wako wa ndani amefungwa kwenye shimo. Bahati mbaya ile ndo nafsi. Sawa eh? Umenielewa eh? Ndo nafsi. Inaweza ikawa imefungiwa India na wewe unatembea tu huku, yani wala hujui chochote, unadunda tu kwa sababu ni mtu wa ndani. Unadunda tu kwa sababu si una roho ambayo ni pumzi na mwili, unadunda tu kama kawaida. You see? So lazima ujue zile ndoto unazoota sio kitu cha kawaida. Roho yako na nafsi zinaishi kwenye ulimwengu wa roho. Mwili wako unaishi hapa duniani. Ukiota ndoto ni tafsiri ya ulimwengu wa roho. Ukiona unakimbizwa kwenye ndoto, Maana yake nini? Maana yake mtu wa ndani anakimbizwa. Sasa mambo yote yanaanziaga rohoni kabla hayajatokea mwilini. Kuna watu walipigwa kofi kwenye ndoto, kwenye ulimwengu wa roho, wakaamka wamevimba mashavu. Kuna maneno yanaweza yakatamkwa kwenye ndoto kwamba kuanzia leo ni maskini wewe. Baada ya mwezi kweli maskini kapuku. Umenielewa? Maana yake ni hivi. Kwa nini kwenye ulimwengu wa roho kule unapigwa? Kwa sababu gani? Roho hujaipa chakula chake. Unakula tu misosi, mwili kila siku mapambo, nguo, nini. Lakini roho wala maombi hamna, kusoma neno hamna, sadaka utoi, kusikiliza mahubiri utaki. Mwisho wa siku unakuta sasa roho haina nguvu. Sasa roho inaishi kwenye ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho uko mbali my friend. Yaani uko ndani yako na hapo nje ni ulimwengu wa roho. Sijui ukafikiri ni mbinguni. Okay? Maana yake kwa sababu roho inaishi kwenye ulimwengu wa roho ambaye ni mtu wa ndani. Sawa eh? Ndio maana mwanadamu anaweza akawepo hapa duniani na akaondoka. Yohana aliondoka akaenda mbinguni my friend. Lakini usifikiri mwili uliondoka pale, mwili ulikuwepo. Yule ambaye anaongea nikaona sijui nikaona malaika wamefanya nini, yule ni mtu wa ndani. Mtu wa nje alibaki hapo hapo. Anaweza akawa hata amelala. Sijui mnanielewa mpaka hapo. Mtu yoyote ambaye mtu wake wa ndani hana nguvu, kwenye ndoto ataota anakimbizwa, anapigwa. Hiyo ni alama ya kwamba unatakiwa kuanza kumlisha vyakula mtu wako wa ndani. Ongeza maombi, soma neno. Umenielewa mpaka hapo? Na kama unaona unakimbizwa kwenye ndoto, hiyo ni tafsiri ya kwamba ni rahisi sana mtu wako wa ndani kuwa kwenye maumivu ya ndani. Ni rahisi sana. Ni rahisi, huna stamina. Na mchawi, kama hata utapata neema mchawi akakushindwa kwenye ulimwengu wa roho, kila siku anakukimbia unamwacha, atakuja kwa njia ya mwili. Atakuja akwambie maneno fulani, aanzishe ka ugomvi fulani. Unajua kuna watu wa, huu ni ukweli. Yaani kuna mtu wewe hujaanzisha ugomvi, mtu kaja kaanzisha ugomvi, alafu huyo alianzisha ugomvi kala kona, umebaki unaumia. For what? Ndio huwa wanafanya hivyo. Akikushindwa kwenye ulimwengu wa roho, mtu wako wa ndani anakuja kwa mtu wa nje ambaye ni dhaifu. Analeta tu story fulani. Na nilikasema hivi na hivi, eti wewe unamwibia mume wake. Na hata hamna hajasikia. Unakuja juu. Hivi mimi kweli mama Ashura anavyomsaidia vile? Hakunisema mimi hivyo. Hujahakiki popote. Unajaa pressure. Tayari unafungua mlango, pa. Unafungua mlango. Kisha fungua mlango, anaingia, anakupiga. Umenielewa watoto wa Mungu? Kwa hiyo nataka tushikilie hapa kwenye mwili na roho na nafsi ili uelewe tunapoenda kule mbele. Sasa tunapozungumzia maumivu ya ndani tunaongelea nafsi. Shetani hawezi akaifanya yote roho yako. Mtu wa ndani ni roho na nafsi yako, lakini inayoathirika ni nafsi ya kwako. Na hii nafsi ndio inakamatagwa, sio roho inayoshikwa. Shetani hana uwezo wa kuchezea roho yako. Inayokamatagwa ni roho. Ukijiona upo kwenye mashimo kwenye ndoto, ile ni nafsi, ni mtu wa ndani. Umenielewa mpaka hapo eh? Lazima uelewe hicho kitu. Haleluya. Kama ambavyo mtu wa ndani ana macho, masikio na kila kitu, miguu, mtu wa ndani kama ndivyo alivyo pia. Yaani kama mtu wa nje alivyo, yani ni kopi. Kama akichukuliwa mtu wa ndani na wa nje wakasimamishwa hapa, ni wewe huyo huyo. Umenielewa eh? Ushawahi kusikia wale watu ambao wamechukuliwa msukule? Anaishi, mnaonana naye mitaani, lakini kachukuliwa msukule. Na kule anafanyishwa kazi. Ndio ujue kuna mtu wa ndani na wa nje. Huyo huyo, wewe huyo huyo. Anaweza kufanya vyote unavyofanya mtu wa nje. Umenielewa mpaka hapo?
Na akishika jembe na wewe unalishika huku. Hata kama umelala my friend, wanakuchukua unaenda kulima, unalima na umelala. Alafu anakurudisha. Umenielewa mpaka hapo? Yes. Kwa sababu wakitaka alime yule mtu wa ndani, lazima uwe mtu wa nje ndo ahusike, kwa sababu ndo analimwili. Umenielewa mpaka hapo eh? Sasa haya mafundisho yakusaidie kwanza kuelewa kwanza umuhimu wa kuomba, kusali hapa mwanzoni. Huwezi ukayashinda maumivu ya ndani kama wewe sio mtu wa maombi, wa kusoma neno. Watu wengi hawafundishagi hiki kitu. Lazima nikwambie ili hata tukiomba ukifunguliwa ujue. Na ukitaka kujua wewe jiangalie tu, wewe ambaye umepata neema ya kukua kiroho, utakuja ugundue kwamba the more unamsogelea Mungu umekuja kugundua haukasiriki kwa haraka. Umeelewa eh? Hauyabebi mambo kama ulivyokuwa unayabeba mwanzo. Hiyo ni tafsiri ya nini? Ya kwamba roho yako sasa imeanza kushiba kuliko mwili. Na baadaye roho ikishiba sana, unaachana na mambo ya duniani kabisa my friend. Wewe ni kuomba, kusali, neno, Yesu, mwendo, Yesu, mpira sijui nini, vyote unaacha. Kwa sababu roho yako imeshiba. Nawaambia from experience, okay? Sema haleluya kama umenielewa. Ili somo likusaidie kuelewa hiki. Manake maumivu ya ndani ni matokeo ya hisia zako kuharibiwa. Ni matokeo ya hisia zako kufanyeje? Kuharibiwa. Na hisia ni sehemu ya nini? Ya nafsi. Sijui umeandika nafsi ni nini? Ina vitu vitatu. Ina ufahamu, ina hisia na ina utashi. Utashi ni uwezo wa kuchagua nifanye hiki au nisifanye. Ukisikia maumivu ya ndani ni matokeo ya hisia za mtu kufanyeje? Kuharibiwa. Ni matokeo ya hisia za mtu kuharibiwa. Sasa hisia zinaweza zikaharibiwa kupitia ufahamu. Yaani maana yake ni hivi, kuna vitu vinaweza vikaingia kwenye maisha yako vikapelekea, kuna maarifa unaweza ukayaingia au kuna taarifa unaweza ukaipata ikapelekea uchungu. Maana yake imepitia kwenye ufahamu ikaenda kudhuru hisia zako. Alafu ilivyoumia ile hisia zako ukaanza kuhisi uchungu. Hayo ndo maumivu ya ndani. So maumivu ya ndani ni nini? Maumivu ya ndani ni hasira, uchungu, chuki, kutokusamehe, husuda na vyote hivyo ambavyo ni matendo ya mwili. Okay? Yale ndo maumivu ya wapi? Ya ndani. Haya yamezuia watu wasiwe wakuu. Haya yamezuia my friend mafanikio. Haya yamezuia hata usiwe na watu sahihi kwenye maisha yako. Kwa sababu uliachagwa huko unachukia watu wote. Kwa hiyo sikiliza hii somo litakusaidia sana. Na hii sehemu ya kwanza imenisumbua sana kuiandaa kwa sababu najaribu kuiweka watu waielewe. I hope umeielewa. Kwa sababu hapa kuna vitu vingi sana vya kusema. Yaani hili tu ni somo zima. Sasa nimeweka sawa. Naomba ni summarize ili unielewe. Cha kwanza, maumivu ya ndani. Maumivu ya ndani ni maumivu ya kihisia. Ni maumivu ya kihisia. Ni majeraha ya kihisia. Pale ambapo una huzuni, pale ambapo una uchungu, una kutokusamehe na unajaribu kushinda kile kitu unashindwa. Okay? Yale ni maumivu ya wapi? Ya ndani. Sasa haya huwa yanaenda moja kwa moja kwenye hisia. Hisia ni sehemu ya nafsi, na mtu kaumbwa na sehemu tatu: roho, nafsi na mwili. Mtu wa ndani ni mwili, mtu wa ndani ni roho na nafsi. Mtu wa nje ni mwili. Tunaita maumivu ya ndani kwa sababu nafsi ambayo ina hisia ndani yake ni mtu wa ndani. Maana yake ni maumivu ya ndani. So nafsi imegawanyika sehemu hizo tatu: ufahamu, hisia na utashi. Yanaitwa maumivu ya ndani kwa sababu ni maumivu ya kihisia, na hisia ni sehemu ya mtu wa ndani. Haya ni maumivu ambayo hutayashinda kwa Panadol au pombe. Hapa ndo utakuta mtu ana uchungu wa miaka kadha wa kadha na akasema nitamsamehe mbinguni.
Hajui kwamba bila kusamehe mbingu hataiona. Lakini nikakwambia kitu kimoja kwamba mara nyingi sana mtu yeyote ambaye anapitia maumivu ya ndani ni matokeo ya kuenenda katika mwili, sio katika roho. Na ili mtu aenende katika mwili, maana yake kaishi maisha ambayo yanafanya mwili uwe na nguvu. Ili mtu aenende katika roho, lazima alishe roho yake chakula. Maombi sana, mifungo sana, neno la Mungu sana, sadaka sana, mahubiri sana. Na nikakwambia kitu kimoja, ukiota ndoto unakimbizwa, yule ni mtu wa ndani, yaani roho na nafsi. Sijui umenielewa mpaka hapo. Sawa eh? Ukiona unakimbizwa kwenye ndoto, yule ni mtu wa ndani. Na hiyo ni tafsiri ya kwamba hana nguvu. Roho yako ikiwa na nguvu, nafsi yako ina nguvu. Na roho yako ikiwa na nguvu, kwenye ndoto utaona unawapiga, unawatandika. Ukiona unaota huko kwenye mashimo, yule ni mtu wa ndani, yupo kwenye mashimo. Ndio maana ukimuona unamuona kabisa exactly. Exactly ni wewe. Na ile ndo nafsi. Na wakati huo ile kitu kinachoangalia ni macho ya rohoni. Kwa mtu wa ndani ana macho, ana masikio na kila kitu kama kilivyo cha mtu wa nje. Na ina ufahamu, ina hisia na ina utashi ambao ndo nafsi. Umenielewa? Kwa nafsi sio kitu. Umenielewa? Nafsi sio kitu, hakionekani pia. Yaani nafsi ni maelezo ya ufahamu wako. Kwani ufahamu wako tunaweza tukaushika, au hisia zako au utashi wako? Hamna. Umenielewa? So lazima ujue hicho. Lakini sasa kwa sababu ni roho haishikiki. Umenielewa? Kwenye ulimwengu wa roho maana yake inaonekana. Umenielewa mpaka hapo? Yes. Inakaa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye vitu visivyoonekana. Ukionyeshwa kwenye ndoto utaona ni mtu kama wewe. Kama ambavyo malaika ni roho lakini wanaonekana wana miili. Umenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo ukiona kwenye ndoto unakimbizwa unafanya nini, maana yake wewe mtu wako wa ndani hana nguvu. Jambo la wewe kuja kuwa kwenye maumivu ya ndani ni swala dogo sana. Yaani shetani akitaka kupanda maumivu ya ndani ni swala dogo sana. Hujawahi kuota ndoto unaambiwa maneno fulani ukaamka asubuhi pressure iko juu. Maana yake ni nini? Sometimes shetani atautumia ulimwengu wako wa roho kupanda maumivu ya ndani. Kwenye ulimwengu wa roho huko huko, hata subiri hata hapa duniani, kwenye ulimwengu wa roho atapanda maumivu ya ndani. Akipanda yale maumivu ya ndani, unaamka kweli unayo maumivu ya ndani, una uchungu. Anatengeneza mazingira fulani, anakupiga tukio kwenye ulimwengu wa roho, alafu yale macho yako ya rohoni yanaliona, Mungu anakuonyesha. Then asubuhi unaamka unakumbuka. Kuna wengine wao wanaota tu wameachwa, au wameota tu mpenzi wake amechepuka. Hey, akiamka asubuhi ni uchungu. Hiyo ni tafsiri ndugu yangu huko mwilini sana. Watu wa rohoni wakiamka hawalii, kwa sababu roho ina nguvu. Akiamka anaanza kuomba. Ukiona unalialia, umeota ndoto unaamka unalia. Ndio maana nawaambiaga moja ya tafsiri ya kwamba haujakuwa kiroho ni kulalamika lalamika, kulialia, kukata tamaa, kufanya nini. Maana hii ina tafsiri kwamba unaenenda zaidi kimwili. Ndio maana nafsi yako, hisia zako hazina nguvu, roho yako haina nguvu. Mtu yoyote ambaye yupo karibu na Mungu hatesekiteseki ovyo. Hebu imagine ungekuwa wewe ndo Ayubu, zile taarifa ungepata ni kufa kabisa. Unakufa pale pale, unazima. Lakini Ayubu alikuwa mcha Mungu, alikuwa karibu na Mungu. Maana yake roho yake ilikuwa active. Maana alikuwa anasema jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haya mafundisho ya kufundisha leo kuanza kuomba. Ukiona unaachwa, mimi nakufa, nakufa, ni tafsiri ya kwamba mtu wako wa ndani hana nguvu zozote. Na hana nguvu zozote kwa sababu uko bize kula makande, hauli neno la Mungu wala maombi.
Sikiliza, tunavyokuimbia sisi omba, soma neno, funga, unatuona kama vile tunautani ya haya maisha ndio yanawafundisha watu. Tukio dogo tu utalikuza sana, nakwambia, na shetani atakusaidia kulikuza. Umesikia tu tetesi unataka kufukuzwa kazi. Umeota umefukuzwa kazi, basi baadaye ya kuamka uombe, unaamka unaanza kulia kulia, auombi. Unategemea machozi yako ndio yatakujibu. Hayo yote ni matokeo ya kwamba hauombi, hausomi neno. Mimi nawaambia, mimi si nilikuwa hivyo. Mungu amenibadilisha kufika hapa. The way sasa hivi mimi mambo nayapokea tofauti na zamani. Tofauti. Kitu kidogo tu hofu. Hiyo ni alama ya kwamba mtu wako wa ndani, my friend, ana shida. Umenielewa? Na ngoja nikwambie, kila kitu kinaanzia ndani kwenye ulimwengu wa roho. Mtu wako wa ndani tu akiwa na shida, hizo shida zitaonekana nje. Mtu wako wa ndani akiwa hana nguvu ya, yani mtu wako wa ndani akiwa na shida, hizo shida zitaonekana nje. Kwa mfano, mtu wako wa ndani akiwa hawezi kusamehe, anabeba watu. Mtu wa nje usishangae ana pressure, madonda ya tumbo. Umenielewa? Kisukari. Matatizo mengi yani kwa sababu mtu wa ndani kaharibika. Watu wengi wanaopitia matatizo kwa sababu mtu wa ndani kaharibika. Ndio maana lazima tufanye kitu kinaitwa uponyaji wa mtu wa ndani, au uponyaji wa maumivu ya ndani, au uponyaji wa majeraha ya ndani. Na kama unataka kupona kabisa jumla jumla, lazima uhakikishe mtu wako wa ndani anakula vyakula, na vyakula vyake nimekutajia: maombi, neno la Mungu, etc etc. Mungu atusaidie kuelewa hiki ambacho anataka watu waelewe na ikawe baraka. Mimi nikutakie siku